Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Kwa mara nyingine tena, Rais Uhuru Kenyatta ametoa kauli kali kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi kwamba hakuna afisa yoyote atasazwa katika vita hivyo. Kadhalika amesema mabilioni kadhaa ya pesa yaliyo katika akaunti nje ya nchi zimetambuliwa. Rais Kenyatta alitoa kauli hizo katika sherehe za 52 za sikukuu ya Jamhuri katika uwanja wa Nyayo hapa Nairobi. Ali Manzu na taarifa kamili.
Baada ya hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta kuangazia mafanikio aliyofikia miaka 52 ya kujisimamia humu nchini, hotuba yake iliangazia zaidi vita vyake dhidi ya ufisadi katika serikali ya Jubilee, vita vinavyowataka Wakenya wote kushiriki. Akijipa mfano rushwa zinazotolewa kukwepa au kukiuka sheria barabarani, mipakani na hata katika asasi za serikali na zile za kibinafsi. Rais Kenyatta aliwatahadharisha viongozi dhidi ya kujificha chini ya miavuli ya jamii au dini.
No one called to account should ever again hide under the false claim that their community or their religion is under siege. Your community nor your religion were there when you were stealing.
Tayari kima cha shilingi bilioni 2.24 zilizoko kwenye akiba nje ya Kenya zimeweza kutaifishwa chini ya ushirikiano na taifa la Switzerland, huku mataifa mengine rafiki ya Kenya wakisaidiana.
We are working with other friendly governments to ensure that illegally acquired assets hidden in their countries are also returned. It does not matter what is required with the proceeds of corruption. Ultimately, all will be forfeited.
Serikali imesema kwamba vita hivyo vimepigwa jeki huku kesi 337 tayari zikifikishwa mahakamani, 68 zikiwahusisha wakuu serikalini wakiwemo mawaziri, magavana na hata wabunge. Goma hilo sasa limetambarizwa katika idara ya mahakamani.
It is now time for the judiciary to act decisively to conclude the cases before it, for our Constitution also requires that justice be served without undue procedural delay.
Rais Kenyatta pia aliyotahadharisha viongozi wanaotoa madai yanayohujumu uchumi au hata kuwaingiza uoga wawekezaji, akipigia mfano swala la Eurobond.
If you make accusations and fail to prove them, you too will also be held accountable.
Licha ya serikali kukubali kwamba ndiyo katika miaka 52 bado taifa linakumbwa na changamoto kadha wa kadha. Hata hivyo, kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta amewataka Wakenya kuacha kulalamikiana na badala yake kuchukua nafasi hiyo na kuja kukaa chini ili kuona ni vipi taifa linaweza kujisaidia na hatimaye kuleta maendeleo kwa mwananchi. Ali Manzu, KTN Leo katika uwanja wa Nyayo, Nairobi.
Naam, huku maadhimisho hayo ya sikukuu ya Jamhuri yakiendelea hapa Nairobi, kulikuwa na sherehe kama hizo katika sehemu mbalimbali nchini Kenya. Francis Mtalaki ana mkusanyiko huo wa taarifa kutoka kaunti mbalimbali.
Tukianza huko Pokot Magharibi, sherehe hizo zilifanyika katika shule ya msingi ya Makutano. Gavana Simon Kachapin akichukua fursa hiyo kukemea ufisadi katika kaunti yake na kutoa onyo kuwa atakayepatikana basi chuma chake kimotoni, sawia na kutoa mfano kuwa tayari wafanyikazi wawili wamesimamishwa kazi na uchunguzi unafanyika.
Karibuni itawapata, sababu tunataka kuona kwamba mali ya watu imechungwa.
Kwenye hafla sawia huko Kisii, kamishna wa kaunti hiyo Chege Mwangi alivunjilia mbali kundi lililokuwa likihudumu kama maafisa wa polisi katika kijiji. Hii ni kutokana na madai kuwa wamekuwa wakihusika na uvunjaji sheria. Wakiongea katika uwanja wa Gusii, Gavana James Ongwae naye aliwaomba wakazi kulipa ushuru ipasavyo.
We have our brothers and sisters sometimes who say they are not giving revenue until this and this is done, but they forget that it is that revenue that they are going to give us that will be able to do this and that.
Kwingineko huko kaunti ya Kiambu, Gavana William Kabogo alimtaka kamishna wa kaunti hiyo kusita kujihusisha na masuala ya siasa, kwani yeye ndiye kigogo wa masuala hayo katika kaunti hiyo, na kumtaka kujishughulisha na kuimarisha usalama katika kaunti ya Kiambu.
Mambo ya siasa, I am a professor of politics. Wewe kama mahali umetoka umekuja hapa kufanya siasa, tutapambana kisiasa.
Huko Garissa, machifu na naibu wao wameonywa kuwa watapoteza kazi iwapo hawatarudi katika maeneo yao badala ya kuhamia Garissa mjini.
Hii Garissa town iko na maassistant chief wake na mnawajua, lakini kama mtu ni chief wa Ijara, assistant chief wa Ijara, assistant chief wa Ulugo kama sub county, wa Lagdera, wa Mbalambala na anaishi hapa, that is corruption number one, because yeye anakula mshahara lakini wananchi wanaendelea kuumia kule.
Hii ni mojawapo ya njia ambayo inahakikisha kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab wamekabiliwa ipasavyo. Inadaiwa kuwa machifu na naibu wao walihamia mjini kutokana na tishio la wanamgambo wa Al-Shabaab. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Kwingineko, katika tukio linalovutia huzuni kubwa, msichana mmoja anadaiwa kunajisiwa na kuuawa usiku wa kuamkia leo huko Bungoma. Msichana huyo mwenye akili tahira alishambuliwa na watu wasiojulikana alipokuwa amelala. Robert Wanyonyi anaarifu kutoka Bungoma.
Huku wakiwa bado wanatanabahi kuhusu hatima ya uchunguzi wa kifo cha baba yao aliyeuawa miaka 22 iliyopita, familia ya mzee Henry Wakwabubi inaomboleza tena. Kisa na maana, mauaji mengine yameikumba familia hii na kuzua ghadhabu chungu tele.
Ile kinyama alifanyiwa, imagine at her, in her state. Baada ya hawa jamaa kumrape, they came in the name of stealing, lakini they had a hidden agenda. Hawakutaka kuiba. Baada ya kutendea huyu mtoto unyama, bado tena wanachukua visu wanamdunga in her private parts.
Marehemu Rose Wakwabubi aliishi katika nyumba hii sawa na babake aliyekuwa meya wa Bungoma na aliyeuawa kwa kupigwa risasi. Ndugu za marehemu wanafafanua kwa machungu.
Tukuja tukarealize kitu saa 11:30, tukamchukua tukampeleka district Bungoma. Baada hapo tukaenda tukaripoti kwa OB. Polisi wakakuja wakainvestigate, wakachukua samples kwa scene of crime, but up to now hatujapata any suspect.
Tungependa kuomba serikali iweze kuleta wachunguzi wapya ambao wako transparent, ambao halali side moja.
Mauaji ya Rose ambaye alikuwa na akili tahira yaliwapata wengi kwa mshangao na kuwamaliza nguvu jamaa wa mwenda zake.
Aliuawa kinyama. Tunaomba serikali ya Kenya kweli kama inaweza tusaidia. Baba yetu aliuawa, hatujapata ukweli. Tunazishinda, tunajiuliza, baba alichukua bunduki akajiua ama kulikuwa namna gani? Tafadhali wahusika, the security of Kenya is wanting. Kama watoto wa hii jamii tumeogopa kwa sababu tunashindwa nani atauawa tena.
Msururu wa matukio hayo umewaacha wenyeji wa Bungoma na majirani kwa hofu kubwa na kuibua maswali kuhusu uwezo wa serikali kuwalinda wakaazi walio katika hatari ya kushambuliwa.
Kama kuna shida yoyote ambayo family ya Wakwabubi tumekosa, tunaomba watuambie ili tujue vile tunaweza jitetea. Tuambie tafadhali, kama ni kuomba msamaha tuende tuombe msamaha, lakini sio kuudhulima, especially ile njia ambayo ameua dada yetu mdogo.
Takribani miaka 22 iliyopita, watu wasiojulikana walivamia nyumba hii na kumuua mzee Henry Wakwabubi ambaye alikuwa meya wa mji wa Bungoma. Na muda mfupi uliopita, mauaji yametendeka tena katika familia hii, hali ambayo inawaacha familia wakiwa na wasiwasi mkuu, huku wakizidi kujiuliza, je, haki iko wapi? Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Kutoka Bungoma turejelee maswala ya Jamhuri ama sikukuu ya Jamhuri. Rais Uhuru Kenyatta amewataka wanahabari kuwa makini wakati wa kuandika taarifa zao ili kudumisha umoja wa Wakenya na kukwepa mgawanyiko. Pia amewataka wapinzani kuwa makini wakati wa kutekeleza majukumu yao, kuona kwamba hawalegezi juhudi za serikali kuhudumia wananchi kwa njia inayofaa. Nick Wambua anaripoti.
Wananchi walipofurika katika ukumbi wa Nyayo walitarajia rais kuangazia mambo kadha wa kadha, likiwemo swala la ufisadi ambalo bila shaka lilimiliki hotuba yake. Swala hili likiwa katika siku chache zilizopita limemiliki gumzo mtaani. Lakini Rais Kenyatta akawa mwepesi wa kuomba Wakenya kuwa watulivu na badala yake kuangazia upande mwema wa taifa hili tukufu.
Challenges remain. But if we cannot appreciate our successes, how will we ever find the strength to fight for our future?
Rais Kenyatta aliangazia sana umoja wa Kenya, akiwataka wanasiasa kukoma siasa duni na badala yake kuangazia ujenzi wa taifa. Pia amewataka wanahabari kuangazia sana sheria na umoja katika uandishi wao, akiwataka kukwepa lolote litakalotenganisha Wakenya.
Tusiharibu nchi yetu kwa sababu ya chuki, ati sipendi siasa za mtu fulani. Hapana, sisi zote tuko na jukumu ya kulinda nchi yetu, tuko na jukumu ya kuuza jina la nchi yetu.
Viongozi wa upinzani wamepokea changamoto kutoka kwa rais kuwa kila mmoja awe makini wakati wa kutekeleza majukumu ya upinzani, kwani uongozi unaweza kuelekea upande wowote wakati wowote aondokapo mamlakani. Wito hapa ni kwa kila mmoja kutekeleza majukumu kwa kuzingatia umoja wa Wakenya wote.
Tuweke nguvu ingine ya kuleta umoja, ya kuweka Wakenya pamoja, ya kushirikiana, ndio tujenge taifa letu na tuwe na taifa ambalo kila Mkenya pahali popote atafurahia na atajivunia.
Aidha, rais ameahidi kuwa serikali yake ipo tayari kuwapiga kiboko wote wanaohusika na vitendo vya ufisadi kwa nia ya kusafisha taifa la Kenya kwenye macho ya ulimwengu. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Katika kaunti ya Baringo, maafisa wa shirika la wanyamapori nchini wamenasa shehena ya misandali ama sandalwood ukipenda ya kima cha shilingi milioni 20 katika gari la serikali ya kaunti ya Baringo. Gari hilo lilikuwa la kituo cha polisi cha Arabal Kalel, Baringo Kusini. Shehena kama hiyo iliwahi kunaswa vilevile na maafisa. Kamishna wa kaunti ya Baringo Peter Okwaro amesema kuwa afisa anayehusika aliondoka katika kituo chake cha Maigat bila idhini.
Zilikuwa zimewekwa huko juu. Zenye zilikuwa.
Wenye wanakutaka.
Jana usiku saa 7 waliamushwa, wakaambiwa iko lori tena ya polisi ya pili, iko na driver ya polisi inaenda kusanya sandalwood. Hiyo lori ilitoka bila ruhusa. Bahati mzuri wale maskari wa Kabindasum walipomuona wakapiga simu, wanasema hii lori tumeona usiku na haijarudi kwa kambi, imepiga kona. Bahati mzuri, unajua mwizi siku yake ni 40. Ile lori alikuwa anatumia ambayo ni ya serikali ya polisi, ambayo ingekuwa mafuta inatumika kubeba maskari kuwasaidia kwa mambo ya patrol, ndio hiyo mafuta anatumia kubeba sandalwood. Sasa lori ikakwamia kwa matope. Mtu anapatikana na shilingi 45,000 pesa taslimu, na hata juu imetoka wapi. Kwa hivyo hiyo askari tunapoongea, mpango inafanywa. Nadhani Bwana Ndung'u ameniambia kufikia Jumatatu atakuwa raia kawaida.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia pamoja na taarifa za spoti. Na pumzika kidogo, nitarejea katika muda usio mrefu. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Katika taarifa kutoka maeneo ya Turkana, mwandishi wetu Joan Leting alikutana na askofu wa kanisa Katoliki Virgilio Pante ambaye alimtunuku Papa Francis kofia yake iliyotengenezwa kwa ngozi ya mbuzi. Tazama taarifa ifuatayo.
Jina lake ni Askofu Virgilio Pante na anahudumu katika jimbo la Maralal katika kaunti ya Samburu. Amebeba kofia yake ya kiliturujia inayofanana na ile iliyovaliwa na Papa Francis pale alipokuwa akiongoza misa katika chuo kikuu cha Nairobi. Kofia hii imetengenezwa na ngozi ya mbuzi na kupambwa kwa shanga. Askofu huyu ndiye aliyempa Papa Francis kofia aliyokuwa nayo. Ajabu ni kuwa kofia aliyopewa Papa haikuwa mpya bali alikuwa ameshaivaa kwa muda wa miaka zaidi ya 5.
In April 16 this year, we were in Rome, we bishop, Catholic bishop. We were in Rome for the visita ad limina, they call it. So, at the end, we gave a gift to the Pope. The Kenyan bishop, they gave him coffee and tea, majani. I said, I give you something special. So I gave my kofia, my hat. And I gave to the Pope. I said to the Pope, you, Pope, said that a good shepherd must have the smell of his goats and sheep. So here we are. I've been using this kofia for 5-6 years, and I smell goats because my shepherd are that the smell of my shepherd. Now you have the chance to have the same smell yourself. If you are a good shepherd, now you take this one.
Askofu Pante ameongeza kuwa Papa alipopokea kofia hiyo aliweza kutambua kuwa ulitengenezwa na ngozi ya mbuzi ila si ya kondoo.
Because I told the Pope in Rome, this is a goat. So he did like that. He says, yes, it's not kondoo, it's not a lamb, it's not kondoo, but it's mbuzi.
Tarehe 26 mwezi uliopita, Askofu Pante alijihisi vipi alipomwona Papa Francis ameivalia zawadi aliyompa?
At the airport, when we met there, I told the Pope, you remember that I gave you a gift last April in Rome. What about it? He says, your kofia is with me, and tomorrow you will sit during the Mass. I'm wearing it during the Mass. I said, very good, asante sana.
Askofu wa Katoliki wa jimbo la Lodwar Dominic Mengicha ameelezea furaha yake baada ya kumwona Papa ameivaa kofia aliyopewa na askofu mwenzake.
Kwa hiyo tunajivunia hiyo kofia na inatuonyesha kwamba sisi ni kitu kimoja.
Kulingana na Askofu Pante, kufikia sasa maaskofu wanne wamemtaka Mama Lydia Letipila kutoka Baragoi kuwatengenezea kofia zinazofanana na ile ya Papa. Katika kaunti ya Turkana, jina langu ni Joan Leting.
Naam, kwingineko, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya amemshutumu seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale kwa madai kuwa ana nia ya kumchafulia jina kwa manufaa ya siasa zake za ugavana ifikapo mwaka 2017. Oparanya alisema hayo alipofika katika afisi kuu za maafisa wa upelelezi na ujasusi na kuandikisha ripoti. Gavana huyo alikumbwa na shutuma za kutohudhuria kikao cha seneti kama alivyotakikana kujibu shutuma za ufisadi.
So when I heard that I was to be arrested, I decided to go to the CID myself, CID headquarters, and said, I'm here, so I don't need to be arrested because I'm already here, because I didn't know the charges, why I was to be arrested. And what I want to say categorically, that I've never refused any summons. Summons are not to an individual. They are to an institution. So we have an institution called County Government of Kakamega. So I do not own that institution. Issues to do with accounts is a responsibility of the county assembly. It's not the responsibility of the Senate. The Senate can only look at an issue that has been referred to them by the county assembly, if the county assembly cannot resolve the issue.
Katika masuala ya elimu, serikali imetakiwa kuboresha viwango vya elimu ili kuhakikisha kuwa wanaohitimu wanaweza kukabiliana na changamoto za kazi. Akizungumza katika sherehe ya kufuzu kwa wanafunzi wa taasisi ya Air Travel huko Karen, msimamizi wa mtihani wa ICM Humu nchini Alois Mirindo amesema hiyo ndiyo njia pekee ya kuwasaidia wanafunzi. Msimamizi wa taasisi hiyo Charles Gaku amesema kuwa ni bora taasisi kuchukua mikondo maalum ya kozi inazotoa ili kuwe na umakini badala ya kufundisha kozi nyingi. Zaidi ya wanafunzi 130 walifuzu. Mabingwa watetezi wa kombe la raga humu nchini KCB wamelazwa na Strathmore Leos alama 27-25 katika mechi ya raundi ya 4 msimu huu. Na katika mechi zingine Harlequins wamewafunga Nondies alama 20-10, nao Nakuru wakachukua ushindi dhidi ya Kabras.
Kinyang'anyiro cha kombe la raga humu nchini kimeingia raundi ya 4 wikendi hii ambapo mechi 7 ziliratibiwa kugaragazwa katika nyuga tofauti. Kwenye uwanja wa Railways, mabingwa watetezi KCB waliduazwa na Strathmore Leos alama 27-25. Wanabenki walianza kwa msisimko wa aina yake huku Stafford Abeka na Collins Wanjala wakiandikisha alama 5 kila mmoja zilizowapa uongozi wa alama 10-3. Humphrey Owuor alisawazisha alipofuatiliza jaribio la Ginton Odongo kwa penalti, lakini Darwin Mukiza akauma nyasi na kuwapa KCB uongozi wa alama 18-10 kabla ya kwenda mapumzikoni. Vijana wa Michoshola walianza kipindi cha pili wakiwa na ari ya kutaka kushinda na wakafunga majaribio matatu kwa mpigo na penalti iliyohakikishia pengo la alama 9 dhidi ya wapinzani wao. Jitihada za Curtis Lilako kuwarudisha KCB kwenye mechi ziliambulia patupu, kwani Strathmore walichukua ushindi wa alama 27-25.
For us, I think I want to thank the boys first for all the hard work that they've done. Thank KCB also, they are worthy opponent, and I think the season is long, and we're going to meet once again, or even twice, and we take what we have today.
It was a pretty good game, given that Strathmore are also not a walkover team.
Katika michuano mingine, Harlequins waliwalaza Nondies alama 20-10, Nakuru wakawashinda Kabras alama 16-5, nao Impala wakawatitiga Mwamba alama 41-27. Huku ligi ikiwa imeingia wiki yake ya 4, kila timu inaangania alama muhimu ambazo zitaiweka katika nafasi nzuri katika jedwali. Abula Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi kwenye KTN News. Agnes Penda anakuletea makala ya kila Jumamosi ya Chungu Chetu kutoka kwetu hapa kwenye KTN Leo. Usiku mwema, na kutoka kwangu tukutane mwaka ujao panapo majaliwa. Usiku mwema.